Mimi naitwa Wido Winifred Kapinga, ni katibu wa RUDEO, kwa kirefu naita Ruvuma Development Organization. Mimi ni katibu, lakini kuna mambo ambayo katika taasisi yetu hii tunayapitia. Changamoto ambazo tunakutana nazo katika shirika letu ya RUDEO, kwanza tunao watoto ambao kweli wanahitaji msaada sana. Pili, tuna tatizo la sehemu ya kulelea wale watoto, kwa maana sehemu kituo rasmi ambacho kinamilikiwa. Kwa sasa tumepanga nyumba ya mtu ambaye tunalipa pango kwa kila mwezi. Kila mwezi tunalipa 200,000, kwa mwaka tunalipa 2,400,000, ambayo kitu kikubwa ni changamoto ambayo inatutesa, pamoja na wale wahudumu, tuseme wale matron ambao wanahudumia wale watoto, ndio posho zao. Siwezi kusema ni mshahara kwa sababu kama unajitolea, ila posho zao pia tunapata kwa tabu, kwa sababu bado hatujapata ile fund ya uhakika, kwa maana kwamba nani anatusaidia. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma, kama wananisikia, wanatuelewa, waweze kutembelea kwenye kituo chetu kipo pale Namanyigu, waone wale watoto, waweze kutusaidiana, tuweze kupata, tujenge hata vyumba vitatu vinne, ili wale watoto wakaishi pale kwa huru bila kusumbuliwa na mwenye nyumba. Pili, wabunge wa mkoa wa Ruvuma, tunaomba sana msituchoke, sisi ni watoto wenu, nyinyi ni viongozi wetu, mtusaidie chochote kwa tupate vyumba vitatu au vinne, lakini lengo letu kubwa tunataka tupate ile iwe imekamilika ofisi na kila kitu kama vyumba 15, lakini tukianza na 10 na vyumba vitatu mtakuwa mmetusaidia sana. Pia tuna changamoto ya watoto ambao tunahitaji kuwafanyia matibabu. Zote hizi mimi nazungumzia upande wa changamoto tu. Matibabu, kuna wengine vile akanyoshe mguu na mguu fundo, na zinahitajika tuwapeleke. Pili, tuna mtoto mmoja ana shida ya mguu wa bandia umeisha, ambao tulijaribu kuulizia hospitalini wakasema anahitaji 1,600,000 mguu mmoja. Mguu mmoja na 1,600,000, mguu wake umeisha, ni mtoto ambaye anasoma shule ya msingi. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini siwezi kusema changamoto tu. Tunaweza kusema tumepata faida. Kuna faida pia ipo. Na kitu kisema kulalamike tu, lazima kuna faida. Faida tulionayo, tumepata ofisi, jengo la serikali ambayo tumepewa na mkuu wa wilaya, jengo la Angaza hapa nyuma ya jeshi la zimamoto, tunapakana na karakana ya manispaa. Pili, tunalo eneo tayari la kujenga, tunalo eka 4 ambayo ipo pale Masigira. Kwa hiyo changamoto hiyo ni kupata fund ya kuweza kuanza kujenga. Faida ambayo tulionayo nyingine, tumefaulu kuwafanyia watoto upasuaji. Tena upasuaji ule mgumu, watoto watatu. Mmoja hakuwa na choo, sehemu ya kutokea choo, ambaye aliyosaidia alianzisha Happiness Ngwandu. Nafikiri anatusikia. Yule mtoto Happiness Ngwandu, Mheshimiwa Happiness Ngwandu anaendelea vizuri na operation ya pili ameshafanya, wiki hii anaendelea na kliniki yake. Maana yake tunasubiria operation ya tatu. Tunasubiria tupangie tarehe. Mtoto mwingine tulifanya naye operation, alikuwa na changamoto hiyo hiyo, alikuwa anakaa miezi mpaka miezi mitatu alikuwa hapati choo. Mtoto anatokea na mtaka nini? Walituletea wakiwa katika hali mbaya. Kwa kweli mwisho alipasuliwa baada ya siku ya operation, siku ya tatu yule mtoto akafariki. Kwa kweli kama taasisi ya RUDEO tuliumia, tulisikitika sana kutokana na kifo chake. Tuliamini kama angetuletea mapema yule mtoto angepona. Na wote hao watoto, huyo mtakani, wote ni watoto ya Namtumbo. Lakini ujue kwamba sisi iko wapi? Iko Songea mjini, jengo la Angaza. Tunahudumia mkoa mzima, hatujabagua. Kwa hiyo tunahitaji sana misaada yenu. Tupo serious na hii kitu. Tupo serious kweli kweli, wala tutani. Tunahitaji kweli msaada. Msaada wenu sisi, mimi naomba kama mtaka kutusaidia, msitoe tu. Njooni kwanza kituoni, muone wale watoto, alafu leteni misaada yenu. Sisi tutaifanya hii kazi kwa moyo na kwa nia. Tumezamilia kufanya hii kazi. Mimi nafikiri kwa leo ninasema asante sana kwa leo. Asanteni sana.